Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kitila arejeshwa uwaziri. Ni baada ya Rais Samia kuunda wizara mpya, tume ya mipango ya taifa yapata mtendaji, Mwigulu kubaki na fedha, Kijaji biashara na viwanda. Habari katika ukurasa wa 4. TAMISEMI ya waka stahiki za walimu, yawapa TARURA mikoa magari 43 kuboresha barabara, mengine 72 yanunuliwa kubeba wagonjwa. Habari katika ukurasa wa pili. Watanzania waitwa biashara uwekezaji, serikali yajivunia mazingira yaliyopo, maslahi ya nchi kuzingatiwa. Miradi ya trilioni 5.3 yasajiliwa Januari Juni mwaka huu. Habari katika ukurasa wa 3. CWT wazidi kuvurugana. Habari katika ukurasa wa 7. Mwanafunzi ajinyonga akipinga kuhamishwa shule. Habari katika ukurasa wa 4. Watu watano wafa ajalini Tunduma. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aona fursa bima ya Kiislamu. Habari katika ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kivumbi kipya bandari. Ni katika muswada mpya wa sheria uliowasilishwa bungeni ukipendekeza mabadiliko ya sheria ya rasilimali za taifa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ajali ilivyoua 7 mpakani Tunduma, watu 7 wafariki dunia na wengine 14 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha lori, daladala, bajaji na bodaboda katika eneo la mpakani Tunduma mkoani Songwe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Tozo ya mafuta yaibua mvutano, habari katika ukurasa wa 2. Lissu upangaji VAT ulete nafuu kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika uteuzi Samia amrejesha Kitila baraza la mawaziri, habari katika ukurasa wa 2. Soko la Tanzanite laanguka dhahabu ikiimarika, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia adhihirisha anavyofungua nchi. Kampuni za nje 216 za shiriki Sabasaba. Waziri Kijaji asema kielelezo cha matumaini yake kufungua nchi kiuchumi, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa watumieni maonesho kufungua fursa kimataifa, habari katika ukurasa wa 4. Ajali ya kushangaza ya ua 7 jeruhi 13, habari katika ukurasa wa 4. Bei ya petroli diesel ya shuka, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mwinyi azindua huduma ya bima mahususi kwa Waislamu, habari katika ukurasa wa 2. Neema kwa walimu yanukia, habari katika ukurasa wa 4. Israel yashambulia ukanda wa Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika polisi wanogesha safari za mabasi usiku nchini, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni udanganyifu NHIF, ndugu wa wana wapate kadi bima, habari katika ukurasa wa 2. Watafiti wabaini uchafu hewa da umezidi viwango vya WHO, angalizo lao wakazi wako hatarini kupata magonjwa ya kupumua, habari ni katika ukurasa wa 2. Lori lilivyoua 7 na kujeruhi 13, waokoaji ajali ya bajaji bodaboda gari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika mazungumzo maalum, Lissu ataja mambo matatu yanayomvutia utendaji wa Samia, habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi azindua bima maalum ya Kiislamu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika michezo, Yanga yataja masharti matatu Mayele kuondoka, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Rais Dr. Samia ni mama wa mipango, aonesha wazi namna alivyo na maono mazuri ya taifa kwa kurudisha Tume ya Taifa ya Mipango na kuanzisha Wizara ya Mipango. Profesa Kitila apewa jukumu la kuongoza Wizara ya Mipango, Mafuru Tume ya Taifa ya Mipango. Wachumi wasome nchini wampongeza na kusema nchi inatakiwa kuwa na mipango ya muda mrefu, kati na mifupi. Manara ingilia kati Mkataba wa bandari wavaa upotoshaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. EU ya kunwa uongozi wa Rais Samia ya mwaga mabilioni. Profesa Mkenda hawahakikishia walimu uendelevu mafunzo kazini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Alhamisi leo. Ninalo gazeti Mwanahabari, gazeti bora lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia apanga safu ya mapinduzi uchumi, aunde tume ya mipango ya taifa ikiongozwa na Mafuru na wizara mpya ya mipango ikiongozwa na Profesa Kitila Mkumba, aiondoa uwekezaji kwenye wizara ya viwanda na biashara, kumteua Mwandumbya naibu katibu mkuu wizara ya fedha, usimamizi na uchumi. Dr. Mpango atoa wito wazazi walezi kuhimiza watoto masomo. Waziri Aweso amtumbua MD Kuwasa. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Mkenda, serikali itawekezwa kwa walimu waliopo kazini na kulinda ajira zao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Alhamisi leo. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ndilo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeanza, Yanga yanasa kiberenge, yatumia saa 5 kuipiga bao Simba, yampa miaka 2. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wagosi wavuta kitasa cha Zenji, Azam FC ipo kimkakati zaidi. Lakini pia gazeti hili Transfer Zone limeandika Deal done, Mount kifaa kipya Trafford. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 18. Simba yabeba jembe la ASEC, Onana huyo hapa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kirafiki Julai 12 ni Man United versus Leeds, mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Ninalo gazeti Sportextra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yashusha kiungo winga, wapana kikosi kwenda Malawi kukiwasha leo. Lakini pia gazeti hili limeandika Onana rasmi Simba apewa miaka 2, bosi apiga mkwara mzito. Baada ya kumtambulisha usiku mnene jembe jipya, Yanga laanza kazi kibabe. Ishu ya kuibiwa mchezaji airport, Engineer Hersi avunja ukimya Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho ayapa majembe mapya Simba dakika 270, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sportextra Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tutazame habari za michezo na burudani kwenye kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na ninalo gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika Yanga yataja masharti matatu Mayele kuondoka, ni baada ya kukataa milioni 408 Waarabu wamvuruga kichwa timu kushuka dimbani leo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Simba yatangaza kinara Mkamerun, habari katika ukurasa wa 23. Firmino asajiliwa Al Ahli ya Saudia, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe unaandika habari za michezo na burudani. Machinga Sports, ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga limeandika Rais Dr. Samia atoa Malawi kuishuhudia Yanga Lilongwe leo. Azam FC yaleta kocha Mfaransa kumsaidia Msenegali. Simba yamtambulisha Mkameruni ni mfungaji bora Rwanda. Al Hilal yatangaza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Fabrice Ngoma. Bilionea Mo afanya kufuru usajili Simba, avunja mkataba wa nyota Mkameruni. Twiga Stars kuifuata Uganda mechi za kirafiki. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga. Lakini pia gazeti Mwanahabari michezo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kibabage mchezaji mpya Yanga Sports Club. Simba yashusha jembe jipya Onana kutoka Kamerun. Twiga Stars kirafiki na Uganda kesho kutwa Lugogo. Yanga waondoka Dar kwenda Malawi. Taarifa zote hizi zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV.